Sarakasi nyingine zimekuja na watu ambao leo wana claim high moral ground, yaani wao sasa wameijiingia katika jukwaa la utakatifu. Tunataka kulinda integrity. Naomba mheshimiwa, maneno yangu yaandikwe. Wakili Kibatala amesema na mzee Mpoki amezungumza. Mtu anayetaka kusema kwamba yeye ni mtakatifu aonyeshe utakatifu wake tuone. Na utakatifu huo yani utakiwa hata kutuambia mimi ni mtakatifu, tutauona tu kwamba huyu mtu mnyofu ni Mama Teresa, si ndio? Tulichonacho hapa ni watu ambao kwa makusudi, kwa sababu ni dola, wameamua kuomba ahirisho. Na sisi kwa mheshimiwa tunasema kwa kutumia kifungu cha 248 chote cha sheria ya makosa ya mwenendo wa jinai, mahakama hii ikatae kuahirisha kesi hii. Tuendelee, kwa sababu tumefanya hivyo tarehe 9, tarehe 10 zamani, tukafanya hivyo tarehe zilizofuata, na mara ya mwisho mahakama hii ikasema upande wa mashtaka, mje hapa mtuonyeshe, si kwa maneno maneno, lakini tuambia mheshimiwa, hatuwezi tukakuonyesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingine vitaingilia upelelezi wetu. Na ukumbuke mheshimiwa, hapa hatushughuliki na kesi ambayo kuna matendo au kuna njama au kuna nini, ni maneno ya mtuhumiwa. Unapeleleza nini katika maneno ya mtuhumiwa? Unakwenda kwa wataalamu wa lugha huko huko hewani wa kuanza kutafsiria kwamba tulikuwa tunataka tukazungumze na wataalamu wa lugha au wafasihi watuambie haya maneno pengine ni falsafa. Ni kama Mtakatifu Paulo amekutana na Wagiriki, anataka kushinda nao falsafa kwamba yanamaanisha nini. Sivyo, ni maneno yake yako plain and simple. Kama ni manake yanaashiria, yanatimiza lile kosa ambalo wao wanalisema. Unapeleza nini kwenye yale maneno mheshimiwa? Ndio maana nikasema mahakama hii ni mahakama yenye akili, it's a literate court. Kilichoko mbele yake, don't take the court as a foolish enterprise. Yaani maneno haya ungeniambia kwamba huyu amefanya makosa akishirikiana na wale na wale na wale, siwafundishi mashtaka, si ndio? Lakini ndio kwingine kuna nini? Hakuna kitu, ni mere words. Serikali hii imeingia mtero kwa maneno yake. Yaani serikali hii na magufu yote yale nimeona maninja ambao nimewaona wanatetemeshwa na maneno. Sawa. Sasa sisi mheshimiwa, tunaomba kwamba mahakama hii katika kesi mahakama ya Tanzania katika kesi ambazo zimeshaamuliwa ni naanzia mahakama kuu, sorry, mahakama ya rufaa. Nimeandika juu, kisha andika juu. Kwanza nimeandika juu. Katika hayo maamuzi mahakama kuu na sorry. Katika kesi ya Abdalla Kondo ambao watetezi Abdalla Kondo hiyo mahakama Abdalla Kondo. Kesi ya Abdalla Kondo ambayo wenzangu wanatafuta hapo ni ukurasa ule wa 11 mpaka 14. Mahakama ya rufaa
Taja full citation.
is Abdalla Kondo, sawa. Abdalla Kondo dhidi ya Republic. Ni criminal appeal namba 322 ya mwaka 2015.
Hiyo ni mahakama ya rufaa, nilibidi niwapatie tu wenzangu. Na vile vile bila kuichosha mahakama, kuna kesi ya ukurasa wa 11 mpaka 14. Ndio hiyo. Hiyo ni principle nzima iko katika ukurasa wa 11 mpaka 14. Na vile vile katika kesi ya Director of Public Prosecutions versus Hilary son of Hamsini and aka Mirindi, katika ukurasa wa ule ukurasa wa 5 na ukurasa wa mpaka ukurasa wa 8. Oh, sorry, ukurasa wa 8.
Which case? Which case?
This is Director of Public Prosecutions versus Hilary son of Hamsini and Mirindi. Hoja yetu ni kwamba from page 5 to 7, to 8, page 5 to 8. The principles are encapsulated in there. Kwamba mahakama ina control of its own proceedings. Nakubaliana na ndugu Katuga kwamba mahakama inatakiwa ku protect the integrity of its own proceedings. Similarly, that also includes an order for a report from the prosecution to the state of and the stage of the investigation. That report is not in mere words. Hata ingeonekana kwamba something was prepared and submitted to the court. That is not the case. Kwa hiyo tunasema, mheshimiwa, much as these are preliminary hearing, lakini hicho kifungu cha 248 kiko katika category ya preliminary hearing. Sisi tunasema kwamba mahakama hii ikatae kuahirisha kesi, ipokee na iweze kuendelea na usikilizwaji wa nini wa shauri hili katika hii hatua ya preliminary hearing. Manake kama hawana wamedefy amri ya mahakama, and all of them should be held in contempt. Au na mahakama irefer the matter to a superior court for further and better directions. Kwa sababu what we are talking here is the freedom of an individual and the prosecution that purports to enforce the law is failing to abide by the law. Haya, mheshimiwa, ni maneno ambayo wenzetu hawajazoea kuyasikia, lakini it's high time yasemwe. Naamini tunapokuja mbele yako, hata siku tulikazania, mizania ni sawa, mizania ni sawa. Kama mizania si sawa, jamhuri ivunjwe, sababu hatuna sababu ya kukaa katika nchi ambayo watu wengine wana haki zaidi, wengine hawana haki. The whole essence of having a republic. And mheshimiwa, wamefungua mashtaka haya in the name of the republic. We need to even to decipher that word republic. Ni serikali ya watu, kwa niaba ya watu, kwa maslahi ya watu, na si serikali ya watu fulani kwa niaba ya watu fulani dhidi ya watu fulani. Ndio maana sisi kila mmoja wetu hapa alikubali kupunguza uhuru wake wa mmoja mmoja wa nafsi yake, tukauweka katika nini? Katika collective tunaita republic, kwamba kwa pamoja tu salama. Ndio maana essence ya ibara ya 14, kila mtu ana haki ya kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Lakini wenzetu wengine hiyo mheshimiwa, naomba yaandikwe mheshimiwa maneno yako.
Sasa kwa kutokana na maamuzi hayo mheshimiwa, kutokana na maamuzi haya ya mahakama, na tukitaka kulinda integrity na heshima ya mahakama, sisi tunasema ni rai ya upande wetu kwamba shauri mahakama hii ikatae kuahirisha kesi hii na iamuru kwamba tuendelee. Na kisema ikiamua kuendelea, basi baada ya hapo itajua kama itashindikana kuendelea itatoa amri gani baada ya hapo. Tuta make a consequential prayers after you make that particular order and we will address you properly. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunaahirisha kesi endless. Leo ni hivi, kesho ni vile, yani we are buying time. Kama ni mpira dakika 85 unaanza kukimbilia kwenye nani, kwenye kibendera cha kona, unaanza kuzuia mpira usicheze. Kwa hiyo mheshimiwa, hao wameingia kwenye 18 zako, ni vema mahakama ikashughulika. Naomba nimwalike wakili Hekima Mwasipu kama anataka kumalizia.
Mheshimiwa Hakimu, mengi yamezungumzwa na wakili Kibatala na Senior Counsel Dr. Nshala, lakini nataka kuongezea kwamba Jaji Mkuu alishawahi kunukuliwa na vyombo vya habari kwamba
Is that an authority?
yes,
Hiyo inachukuliwa kama precedent ambayo inatakiwa ni record before you speak.
nakuja huku mheshimiwa,
Before you speak you have to tell me kwamba hilo ni moja kati ya precedent,
ni moja kati ya precedent kwa sababu kiongozi wa muhimili.
ni precedent, ni precedent kwenye maamuzi ya mahakama, ni moja kati ya authority ambazo unapaswa kuzicite.
Yes. Mheshimiwa, kauli ya Jaji Mkuu ni kauli ambayo inatakiwa ifuatwe na muhimili wa mahakama.
Endelea.
Jaji Mkuu alinukuliwa akisema kwamba kamata kwanza, peleleza kwanza, then kamata. Peleleza kwanza, then kamata. Sasa
Rudia tena, rudia tena.
kilicho peleleza kwanza, then kamata. Kilichofanywa na upande wa Jamhuri, Mheshimiwa Hakimu, kinaendana kinyume na kauli ya kiongozi wa muhimili wa mahakama. Walikuwa wana uwezo wa kupeleleza kabla hawajamkamata, na wangemaliza upelelezi wao ndio wangemkamata na kumleta mahakamani. Sasa kilichofanyika, Mheshimiwa Hakimu, ni kinyume na kauli ya kiongozi wa muhimili, lakini pili ni kinyume na doctrine of presumption of innocence. Kitendo cha kumkamata na kumweka ndani mteja wetu, then unafika mahakamani unasema upelelezi haujakamilika, huko ni kumnyima uhuru mtuhumiwa ambao uko guaranteed kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni maombi yetu kwamba kama waliozungumza waliotangulia kwamba leo shauri hili lisihairishwe, tuendelee kusikilizwa. Kama wanaona upelelezi haujakamilika, walikuwa na jukumu la kumwacha kituo cha polisi Central au huko Songea walikomkamata. Wasilete mizigo mahakamani ambayo wanashindwa kuihandle. Kwa hiyo ni ombi kwamba.